Naam, sasa Wajir na Mandera ni miongoni mwa maeneo ambayo yanakabiliwa na ukame wa mara kwa mara na wengi wa wakazi hapa ni wafugaji. Kwa hiyo huwa na changamoto hususan kipindi ambacho kunakuwa na ukame. Sasa leo tunaangazia miradi ya kuwaaoni, miradi ya unyunyiziaji maji mashamba ndiyo ambayo tunaangazia katika makala ya leo ya Tupie Jicho.
Ufugaji wa mifugo umekuwa uti wa mgongo wa jamii zinazoishi kaskazini mashariki. Shughuli hii hata hivyo hutatizwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Kutokana na hali hii, serikali iliwahamasisha wenyeji kukumbatia njia mbadala za kujimudu.
Hatusemi ya kwamba hatutaki wafugaji na ng'ombe zao, hapana. Twasema ya kwamba kulingana na hali ya dunia vile ilivyo, vile mashamba sasa sio makubwa vile yalikuwa, vile tunaendelea kuongezeka idadi ya wananchi kuwa kubwa, we must adopt new technologies if we are to survive.
Kisha Rais Uhuru Kenyatta akaagiza halmashauri ya kitaifa ya unyunyiziaji maji mashamba NIA kuzindua miradi ya maji katika sehemu zilizoathirika.
Halmashauri ya unyunyizi imeweka miradi 22, na kando na mradi wa Daua ambao unatumia maji kutoka mto Daua, miradi hiyo mingine yote ni mabwawa.
Miradi hii imewawezesha wakazi wa Mandera na Wajir kuzalisha chakula.
Inafanya nursery, alafu tunapanda hapa hii vyombo 15 yote polepole tu, sisi tunaona hii nyanya imekuwa tayari, imelete imesaa kabisa.
Hii kisima amesaidia sisi sana, kwa sababu sisi hapana jua mambo ya shamba, sisi hapana jua, sisi najua mambo ya mafugo ama anza shamba hii sasa, kutoka sisi naanza mpaka mwaka 2 yajao, ndizi amebata kidogo, maembe amebata.
Ni hatua ambayo imezaa matunda. Wakazi wanakiri kilimo imewafaidi.
Kina mama, kwa wazee na watoto unauzauza kidogo kidogo kama hiyo kiasi na faida.
Ile matunda natoka sisi napeleka soko, unapata pesa kwa hiyo matunda ya shamba yetu, unasaidia sisi sana.
Shughuli hii imewavutia wengi wakiwemo vijana.
Tulikuja kujifundisha maana ya shamba ni nini, ndio tusaidike sisi wenyewe vile watu wengine wanasaidika pia.
Wakazi wa maeneo kame wameshuhudia mabadiliko halisi.
Kwa hivyo sisi nashukuru sana serikali kuu na hiyo miradi hawa na serikali inapatia sisi.
Tunaweka mikakati ambayo inahakikisha kwamba wananchi wanajisimamia wenyewe, wanaweza kufanya kilimo na wapate chakula cha kutosha kukidhi mahitaji yao.